فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahi rahmani rahim. Swala linauliza kwa kusemwa, nini hukmu ya mwanamke au wanawake wenye tabia ya kuelezea uzuri wa ndani ya mwili wa wanawake wenzao, tena wanazungumza hayo kwa wanaume waliokuwa si halali kwa wanawake hao wenye kutajwa? Jawabu ni kwamba la yajuzu shar'an, haijuzu kisheria, lilmar'ati, kwa mwanamke yoyote, antasifa mra'atan ukhra, kumsifu na kumtaja kwa sifa mwanamke mwenzake, amama zawjiha, yani mbele ya mwanamume au mumewe huyo mwanamke au mwanamume mwingine yoyote ajnabi. Haijuzu kisheria kufanya hivyo, na hiyo ina hikma yake bila shaka, kukatazwa kufanya hivyo haifai. Min dhalika ruwiya an Abdillahi qal qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama la tubashiru almar'atu almar'ata tana'atuha lizawjiha hatta ka'annahu yanzuru ilayha. Alhadithu akhrajahu al-Bukhari fi kitab an-nikahi wa akhrajahu Abu Dawud. Unzuru fi Aun al-Ma'budi لمبارك فوري في بيان معنى هذا الحديث. Yapokea kutoka kwa Abdillahi radhiyallahu ta'ala anhu anasema, amesema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la tubashiru almar'atu almar'ata, asichanganyike mwanamke na mwanamke mwenzake, kisha baada ya hapo tanaatu hali zawjiha, akawa akimsifu yule mwanamke mwenzake kwa mume, yani kwa mume wa huyu mwenye kumtaja mwenzake, asifanye vile. Hatta kaannahu yanzuru ilaiha, mpaka ikawa yule mwanamume anasikia wasfu ule kana kwamba anamuona mwanamke yule ambaye anasifiwa. Kisheria imekatazwa. Wanahyu, na makatazo, fi aslihi, katika asli yake litahrimi, yanaonyesha uharamu wa jambo hilo. Na kwa hakika swala hili lina madhara makubwa sana. Lianna ar-rajula idha sami'a wasfa al-mar'a taharakat himmatuhu washtaghala qalbuhu, kwa sababu mwanamume kimaumbile yake yalivyo, akisikia sifa za mwanamke fulani zikitajwa manake mbele yake akazisikia, huenda zikamuathiri bila shaka, ikapelekea kupatikana ile harakati ya matamanio yake na moyo ukashughulika. Wanafsu mulaatun bitalabi almawsufi bilhusni, na kawaida ya nafsi inakuwa inapenda sana kutafuta vilikuwa vinatajwa kwa uzuri uzuri. Kwa hivyo huenda kapelekea kuharibika tabia ya yule mume na kumtafuta mwanamke huyu mwenye sifa ambayo kaisikia ikitajwa na mkewe, na pengine huenda vile vile ikapelekea hata ndoa kuvunjika, kwa maana yule mume akaamua kumwacha mkewe kwa kuwa sifa ambazo anazisikia kwa mwanamke mwingine ni bora zaidi kuliko ambazo mkewe anazo. Kwa hivyo kisheria haifai wenye kufanya hivyo, anatakiwa afanye toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuacha makosa kama hayo, na pia amtake radhi yule ambaye kamsema, kwa sababu hiyo ni sehemu pia katika ghiba, ni sehemu katika ghiba, kumsengenya mtu, kumsema hali ya kuwa hayupo, japo kwa wasfu ni mzuri, unamtoa ile aibu yake ya ndani ukaitoa kupeleka kwa mtu mwingine, hiyo ni sehemu katika maasi bila shaka. Bila shaka hata kama yeye angesikia mwanamke kwamba anazungumzia mwenzake mbele ya mumewe kuhusu sifa zake za ndani, pengine mwili wake wa ndani uko namna gani, au mapaja yake uko namna gani, au kifua chake, sadruha kaifa hu, kifua chake kiko namna gani, bila shaka asingeridhika na hayo. Kwa hivyo kisheria haifai kufanya hivyo, au kuingia katika hayo, anatakiwa afanye toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na baada ya hapo atake radhi kwa yule ambaye kamsema kwa ubaya au kwa uzuri, lakini ilikuwa uzuri wake unapeleka katika kuwa na sifa ambayo Muislamu hafai kuwa nayo.
Anapita na mkashifu mbele za watu kwa kumsema ule uzuri wake wa ndani, ikafikia hatua pengine hata akipita pahala watu wanamtazama mwanamke yule na kusema la, kumbe ndio huyu ndani yuko vile, ikiwa nje yuko hivyo, ndani yuko vipi namna hiyo? Inapelekea kuvunja hata heshima ya mwanamke ambaye atatajwa ule wasfu wake wa ndani kwa wanaume walikuwa si mumewe. Kwa hivyo wakome watu tabia kama hizo na waziwache moja kwa moja, kwa kuwa hizi zinapelekea hata kuvunjika ndoa. Jambo hilo linachukizwa sana na halipendezi katika Uislamu. Hadha wallahu ta'ala a'lam. Allahu ta'ala.